Useme kati. Bwana, mimi nimefika Kona Art na najua kila mtu na vile ambavyo anafanya kazi yake, lakini kila kazi najua ina changamoto zake. I know bana, kuna kazi ya dreadlocks na najua kuna kazi pia ya watoto wake kusafisha kucha nini na vitu kama vile. Nimemkuta leo mshikaji hapa ambaye ataitambulisha anaitwa nani na shughuli zake najua ni hizi hizi ambazo umeziona hapa. Ukiangalia tu hapa ndani unajua basi kuna kacha fulani ambayo always inakuwa inatawala hapa. Mimi ni Swaiba Tanzania. Of course ukurasa wangu wa Instagram jina hilo moja Swaiba Tanzania. Inaweza kuwa mzuka sana. Mzee ni aje?
Poa poa, inakuwaje?
Kwema?
Fresh.
Jina lako?
Mimi naitwa Kiza.
Ki?
Kiza.
Kiza. Najua kuna ile jina maarufu sana kwa ajili ya kazi zako. Jina lako maarufu inaitwa nani?
Ndio hilo naitwa Kiza.
Jina la kuzaliwa?
Jina la kuzaliwa Mahmud.
Ah, Mahmud. Kiislamu kabisa hicho mzee wangu. Mambo ni aje lakini?
Fresh kabisa.
Kwema?
Kama kawa.
Hii shughuli umeanza kufanya lini?
Ah, hii issue ni kitambo sana. Tangia 2007 nafikiri.
2007.
Wakati niko Mwenge kitu kama hicho. Katika mahangaiko nini nikaja katika mazingira tu ambayo ya kutafuta maisha kwenye kubadilisha press, kaja Mwananyamala zeni niko hapa sasa hivi Makumbusho.
Bwana Kinyamwezi sana wazee wangu. Sema miaka 14 sio kidogo. Au vipi? 2017 mpaka sasa hivi 2021 sio kesi pia. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja bana. Wanakuambia kila kazi na challenge zake. Nataka nijue challenge ya hii kazi ambayo unaifanya ina challenge gani Shong?
Challenge ziko nyingi kwamba tukianza kwenye dreadlocks kwamba changamoto ya wateja kwamba mwingine anaweza kaja wakati unamtengeneza kwamba wakati wa kumstyle, sio wakati wa kumstyle kwamba unaweza kumstyle hakuipenda, sawa eh? Inabidi kwamba uifumue umwanzishe tena, sawa. Kwa hiyo ina maana inawezekana akajitokeza kama mara mbili mara tatu, ikafika hatua kwamba unakwazika, sawa. Lakini ndio hivyo, kwa sababu ni customer, kwa hiyo unahitaji uifanye kazi yako kwamba usimfanye kwamba haboreke, sawa. Kwa hiyo ina maana ni unazingatia customer care, sio?
Hii kazi napendwa ya hii kazi ambayo unaifanya, of course wateja wako wakubwa sana ni watoto wa kike. Nataka nijue kila ambacho mtaani watu wanakuchukulia the way ambavyo unafanya hizi kazi. Unajua kuna maneno fulani watoto wa kiume wao anafanya kile huyu, labda kuna moja mbili tatu. Nataka nijue hii inakuwaje hiyo.
Hii ni kawaida tu, sema tu kwamba kwa ambao wasioelewa, lakini kwamba nafikiri ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri ambayo tena kwamba kipato chake ni kikubwa, ambacho kwamba hata mimi na washauri vijana wenzangu vile vile wachukue fursa hii, au sio bwana? Kwa sababu ni kazi nzuri ambayo inakufanya kwamba maisha yanaendelea kwa kila siku. Yeah.
Wakwambia wanaofanya kazi kidogo wanakuwa wanapenda penda sana watoto wa kike kulingana na hii kazi. Nimekutana maneno ya mtaani huko.
Changamoto ipo kwa sababu unapokutana na mtoto mzuri kwamba ukiwa kama lijali mtoto wa kiume sawa, na hii kazi kwamba inatokea tu, au sio bwana? Kwamba changamoto tu kwamba inawezekana kwamba ya hii niko hivyo, kwa sababu anaweza katokea mteja sawa, ndio inawezekana kwa mteja akawa umeona kabisa mzuri nini fresh, lakini kwamba ukawa unaendelea kufanya kazi zako, kwa sababu kazi na mapenzi nao sometimes sio. Unaweza utakuwa huwezi kufanya kazi.
Kwa zile mambo za mtaani nini wanaongea ongea ni kweli zile.
Hiyo sometimes ndio lazima waongee, kwa sababu wao sio wahusika wa hii kazi. Yeah, kwa hiyo ina maana maneno mengi lazima wazungumze, lakini kwamba sisi ndo tunabaki tunafanya kazi, kwa hiyo ni changamoto tu ambazo lazima tukabiliane nazo. Yeah.
Azma Mponda unamfahamu yule?
Hapana, si.
Azma aliwahi kusema bwana, watu wote ambao wanafanya dreadlocks, alikuwa anamsema Joe Makini kwamba Joe anashinda kwenye saluni za kike kwa sababu always wanafanya dreadlocks ni watoto wa kike. Nikabidi nifike hapa kwa sababu najua hapa wahudumu wote hapa ni wa kiume. Kila ambacho alikuwa anakizungumza Azma kwamba Joe Makini anashinda kwenye saluni za kike kwa sababu always anatengeneza rasta ambazo dread ambazo always wahudumu wake ni wa kike. Hii kauli wewe unaizungumza vipi? Na wewe ukiwa unafanya hapa ni mtoto wa kiume.
Hiyo inategemeana kwamba yeye Joe amekwenda saluni gani, lakini kwamba asilimia yani tuseme 99 kwamba wanafanya kazi na wanaume. Kwa hiyo ina maana ni saluni zinakuwa za wanaume. Kwa hiyo sijajua kwamba yeye kaenda saluni gani, lakini kwamba hii nafikiri labda tu yeye kamuelewa vibaya, lakini kwamba naona ni kazi tu ambayo iko fresh kwamba kwa watu wa kiume ambao ndo na wanaume ambao vile vile wanakuja tunawatengeneza tena wengi tu.
Ukiachana na wanawake na wanaume wengi na tuna wateja wengi sana. Yeah.
Ushakutana kisanga kitani huko, ushatengeneza bebe wa mtu nini, afu bebe wake akaja kugundua hapa kumbe mtoto wa kiume ndo wako hapa nini. Afu akagumia mshikaji kwamba mbona kama wewe bebe wangu yuko hivi na hivi alafu wewe ndio uko hivyo.
Hizo zipo, lakini kwamba kama anavyokuja tunamwangalia anakuja vipi. Sawa, eh? Kwa sababu sisi tupo kazini, au sio bwana? Kwamba kama anakuja kwa mazingira ya kishari tutajaribu kumuelekeza kwamba sisi hatuko hivyo. Sisi tupo kikazi zaidi. Kwa hiyo huo mchongo ambao kama wewe unahisi kwamba mtu wako anachelewa kwa sababu kuna wateja wengi. Kwa hiyo ina maana inawezekana kwamba akamuona akachelewa ndio maana akawa amekuja akahisi kwamba kama anafanya vitu vingine, au sio bwana? Lakini kwamba unapokuja kwamba kuna watu wengi, kwa hiyo ina maana kuna foreni. Kwa hiyo inawezekana kwamba ile kwamba mtu anavochelewa akajua labda anafanya mambo mengine, kwa hiyo sio. Yeah.
Kumbe kuna kaurahisi. Hivi hapa ni shilingi ngapi mtu akitaka kuja hapa kutengeneza dread zake nini, anaanza yule size ya kati inakuwa mia ngapi hivi?
Kwanza sisi kwa sisi tunaanza Kona Art of Dreadlocks, sisi tunaanza shilingi 40,000, au sio bwana? Kulipea tunafanya shilingi 10,000. So bei yetu ni ambayo iko simple tu, ambayo kila mtu anaweza kaimudu of course. Kwa hiyo ina maana na kustyle itakuwa ni shilingi 15,000. Yeah, kuna hizi ambazo zimeingia sasa hivi zinaitwa extension. Yeah, ambayo hiyo extension hapana, hizo ni nywele ambayo artificial.
Za umeme au
Yeah, ni nywele fulani hivi ambayo artificial Afro King tunazitengeneza kwa kutumia sindano, au sio bwana? Ni hizi hapa hizi.
hizi hapa.
Yeah. Kwa hiyo hizi ina maana yeah, hii ni extension kwa hapana.
Zile na extension hizi.
Yaani ile pale ni kwamba tunavyochukua ile maana kwamba kumkaushia ni blow dry. Tunakausha baada ya kumuosha mteja. Au sio bwana? Na hizi nazo ndo zinatumika sana kwa sababu hii ni artificial, au sio bwana? Kwa sababu hii ikiwa kwenye maji ukiwa unaiosha, kwa sababu hii sio natural. Au sio bwana? Hii ni artificial. Kwa hiyo ina maana hii lazima uikaushe kwa kutumia blow dry ili ikauke vizuri. Mteja mwenyewe anakuwa anaridhika, au sio bwana? Kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Imani za kirasta zile bwana. Wanaofanya hizi bwana wote wana itikadi fulani hivi. Wewe unafanya hizi afu upara nini? Hizi hujakutana na maswali yale bwana, wewe mbona unafanya afu unanyoa upara?
Yeah. Yeah, hiyo changamoto ipo, lakini kwamba mimi mwenyewe ni rasta. Japokuwa sina rasta lakini nina imani, kwa sababu unaweza ukawa una rasta alafu ukawa huna imani vile vile. Kwa hiyo ina maana mimi imani ninayo ya kirasta. Kwa hiyo ina maana haijalishi kwamba wewe una rasta basi ndio kwamba ukaonekana kwamba yani wewe huna imani ya kirasta kwamba hakuna. Na mimi nashukuru tu kwamba customer ametuelewa, au sio bwana, kwamba yani tuko poa yani, au sio bwana, na wanajua kabisa ni marasta, au sio bwana. Kwa hiyo haijalishi kwamba wewe kwamba ndio ukiwa na rasta basi ndio wewe una, hapana. Unaweza kuona ukawa una rasta afu ukawa huna imani, ukawa shalom mmoja tu hivi ambaye haeleweki, au sio bwana?
Utafute demu wa kizungu, unakuwa mtafuta nani, unatafuta demu wa kizungu.
Hiyo inategemea kwa sababu hizo ni katika mahangaiko ya kimaisha. Kwa hiyo unaweza kukutana naye, au sio bwana, kwamba unaweza kukutana na mzungu, unaweza kukutana na mbongo, mtu yoyote unaweza kukutana naye ukafanya naye maisha. Kwa hiyo ina maana kwamba inaweza ikatokea tu, kwa sababu yote inakuwa ni mipango ya Mungu. Yeah. Kwa hiyo lazima kama anaweza akatokea mzungu basi ukadili naye fresh. Na watu wengi tu ambao, na mdogo wangu naye ambaye yupo hana rasta wala nini, lakini kwamba anafanya hizi kazi na anadili na wazungu kama kada na anamuelewa vile vile. Yeah man.
Noma sana. Hebu akaribisha wateja basi ambao hapajui sehemu na tuone vile ambavyo unawaambia wasogee hapa zaidi.
Mimi cha kuwashauri tu kwamba waje Kona Art of Dreadlocks, huduma zetu nzuri, au sio bwana? Kwamba kuna vitu vingi vizuri, kwa sababu kwamba kuna ofa nyingi, au sio, customer care ambayo ya kutosha yani, au sio bwana? Kwa nawakaribisha sana, sisi tuko hapa opposite na Baraza la Kiswahili, BAKITA, makumbusho hii hapo hiyo. Kwa mimi nawakaribisha sana, waje, karibuni sana. Waje kwa wingi yani. Kazi
Pale Instagram pale sasa mnatumia jina gani?
kiukweli kwa sababu kuna account tulifungua kwa sababu ya ni kweli kwa sababu kwamba kuna account tulifungua mara kwanza kwa sababu tatizo lilikuwa ni jina. Jina tulioandika mara kwanza, nani mara kwanza kwamba ilikuwa Artist of Dreadlocks, sio? Kwa katika mazingira ya kibiashara ya kubadilisha sasa, kwa hiyo bidi kwa Tukaangalia na mazingira jinsi yalivyo kutokana na hii eneo jinsi lilivyo, kwa tukaamua tuweke Kona Art. Kwa hiyo lakini kwamba ukiingia Artist of Dreadlocks Instagram unalikuta na unaona kazi zetu.
Kwa hiyo tusearch lipi sasa? Artist au Kona Art?
Sasa hivi ndo kuna mpango ambao tunatuweke ili ambao jipya Kona Art of Dreadlocks.
Okay.
Kwamba ndo
Kwa mpango sasa, before mpango inabidi tusearch hili.
sasa before inabidi usearch Artist of Dreadlocks. Ndo utaona kazi zetu, na wengi sio wewe tu kwamba wengi hata hapa customer wanapokuja au sio bwana, tunawaelekeza hivyo hivyo, lakini kwamba sasa hivi kwamba itakuwa official Kona Art. Kwa sasa hivi tunaomba wadili na hilo ya baadaye.
Sawa bwana. E bwana, Kona Art au Artist of Dreadlocks. So unaweza kuwacheki jamaa pale Instagram. Afu kama mambo inafanya pia. Mimi ni Soba Tanzania, inaitwa Huru Online Media, so unaweza kuwacheki hawa jamaa pia. Mimi nafanya nao kitu kidogo sana hichi ambacho ukimsikiliza huyu jamaa utajua kabisa bwana kuna namna ambavyo inabidi ufanye pia. Hii ni kazi kama kazi zingine, so maisha inafanya. Nikiangalia bei zao za chini bana 40,000 da. Bei ndefu kinoma. Sema sio kesi, maisha ndio vile inafanya. So tunaenda pale Instagram tutumia midundo, tunatumia Huru Online Media, lakini pia nenda pale YouTube tunatumia Huru Online Media. Mimi ni Soba Tanzania, kokote ambako unacheki kwenye platform zote, check kwa jina moja tu, of course inaweza kuwa mzuka. Hii bei yake nini?
Hii hapa bei yake kwamba zinatofautiana kwa sababu urefu wa nywele ndio unao bei, kwamba kuna 100,000 na 150,000.
Bei ya chini.
Yani bei ya chini ni 100,000. Kuna 100,000 na 150,000, alafu kuna 200,000. Kwamba utofauti unatoka kawaida ambayo yani tukutengeneza zibane kawaida ni 100,000, zikija kwenye mabega 150,000, mpaka mgongoni 200,000.
Oh. Kwa hiyo hizi ndio nywele za nani? Za Bob Marley au?
Hapana, hizi tunazitengeneza tu. Hizi tunazitengeneza tu kwa kutumia sindano, so wanapendeza, si unajua?
Ah, Bob Marley sasa.
Hapana, Bob Marley kwamba OG zile.
Ah.
Kwamba OG kwa sababu hizi watoto wa kike sasa hivi wanazipenda sana.
Nisikia wakinyoa eti ndo zinakuja huku sijui.
Hapana, hiyo ilikuwa zamani sana. Alafu kwamba mimi nawashauri tu kwamba wasinyoe na wakauza nywele zao.
Okay.
Kwa sababu maisha kwamba yamekuwa yamebadilika sasa hivi. Au sio bwana? Kwamba nywele yako kama unainyoa bora uitunze, uiweke tu kwenye kabati basi, umweke hata mwanao, ndugu yako umpe basi, kuliko kumpa mtu mwingine baki.
Kwa nini?
Dunia ni pana sasa, kwa sababu nywele jinsi ilivyo, kwamba zamani kwa watu hawajasanuka, au sio bwana? Sasa hivi kwamba nywele na mambo mengi sana, kwa sababu kama tukiingia dipo, au sio bwana, kwamba nywele wanatumia watu fulani ambao kimiayusho wanaitumia. Kwa hiyo ina maana unawezekana kwamba mtu mwingine akawa na nywele yake, mtu akawa kwenye maisha yake kutafuta alikuwa na mahangaiko. Kwa hiyo ukaiweka wewe na ukapata mahangaiko makubwa. Kwa hiyo sometimes inatokea hivyo.
Ah.
Yeah, yani hilo
Kwa wadada wanaobadilisha nywele sasa wale.
ndio maana tunawashauri kwamba kama wanahitaji nywele bora waweke hizi kuliko kununua nywele OG ya mtu, kuepusha mahangaiko.
Epusha mahangaiko. Ah.
Si unajua?
Epusha mahangaiko bana, nunua nywele OG.
Yeah.
Of course utaepusha mahangaiko. Huyu mwanangu anasema hapa, so kama umelichukua hilo liweke kinywani, alafu weka kichwani, kanalo hilo, ishi nalo, then maisha mengine nafanya. Jina kusema Tanzania kama kawaida, enda kuenjoy kuangalia Huru Online Media.